أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. قال المؤلف حفظه الله تعالى، نفعنا الله به وبعلومه وبعلومكم آمين. كثرة الحركة في الصلاة، kufanya mitikisiko mingi katika swala, wanahnahatu, na kujikohoza kohoza, tubtuluha, kunaibatilisha swala. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, alladhina, ambao kwamba hum fi salatihim khashi'un, wao katika swala zao ni wenye kunyenyekea. Walladhina, na ambao kwamba hum anil lagwi mu'ridun, ni wenye kupea nyongo au wenye kuachana na upuzi. Walladhina hum anil lagwi mu'ridun, na ambao kwamba wanaupa mgongo upuzi, yani hawashughuliki na mambo ya upuzi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao kwamba wanaitekeleza zaka, yani wanatoa zaka. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwamba wenye kuhifadhi chupu zao. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao kwamba iliyowamiliki wao mikono yao ya kuume. Fa innahum ghairu malumin, hakika wao kwa hao si wenye kulaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalika, mwenye kutaka kinyume na hao, faulaika humul adun, hao ndio wenye kupituka mipaka, yani wenye kuzini na wenye kufanya mambo mengine machafu kinyume na hayo ambayo kwamba iliyoainishwa, hao ndio wenye kupituka mipaka. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao kwamba wanachunga amana zao na ahadi zao, hao ndio waumini. Walladhina hum ala salat, walladhina hum, na wale ambao kwamba ala salawatihim, juu ya swala zao, yuhafidhun, wanachunga, wanahifadhi swala zao. Kuhifadhi swala na kuhifadhi nyakati za swala, usizitoe swala nje ya wakati wake. Ulaika humul warithuna, hao ndio warithi. Alladhina, ambao kwamba yarithuna alfirdausa, watarithi pepo ya Firdaus. Firdaus ni pepo ya juu kabisa. Hum fiha khalidun, wao watasalia humo milele. Kwa hivyo katika sifati za Ibadur Rahman ni kwamba fi salatihim khashi'un, katika swala zao wananyenyekea. Na mtu kutikisika tikisika katika swala, kujitikisa tikisa, kujikunakuna, kufanya fanya hivi, hii inapingana kabisa na khushu'. Au kama yule aliyotuambia amekuta muwahabi anaswali, anataka kwenda mbele kule, anapiga begi hivi, begi lake, alafu anasogea mbele, anapiga begi, anasogea mbele, alafu na alipoambiwa akaleta ushindani. Hao virusi matatizo sana. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mali arakum rafi aidikum, na nini mimi mbona naona munainua mikono yenu, kaannaha adhnabu khailin shumsin, kana kwamba hiyo mikono yenu ni mikia ya farasi wasiotulia. Uskunu fi sala, tulieni katika swala. Tuko vizuri sana. Uskunu fi sala, tulieni katika nini? Msiinue mikono kama farasi wale ambao kwamba unajua kuna farasi fulani hivi, yani wakisimama tu utaona mara, yani hatulii, ushaona yuko hivi, naenda anarudi. Mbona mnakuwa kama farasi hao wasiotulia? Uskunu fi sala, tulieni katika sala, usifanye mchezo. Rawahu Muslimun fi sahih. Qala al-Imam an-Nawawi fi sharh sahih Muslim, amesema Imam Nawawi katika sharh sahih Muslim, shumsin, yani hao khail shums, anasema huwa biiskani al-mim, inasoma kwa kutia sakna mim, shumsin, shu sumush, shumus, wa dhammiha, na pia inaweza kusomwa kwa kutia dhamma, yani shumus inaweza kusoma kaannaha adhnabu khailin shumsin au Shumusin. Wahiya allati, ni zile farasi ambazo kwamba la tastaqiru, hazitulii, bal tadtarib, zinatikisika tikisika, tadtarib wa tataharak, yani zinatikisika tikisika, biadhnabiha, kutikisa mikia yake, arjuliha, na kupigapiga chini ni miguu yake. Kwa hivyo mbona mnakuwa kama farasi? Tulieni, uskunu fi sala. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume amesema, wallahi, na apa kwa yule Mwenyezi Mungu, ma yakhfa alayya ruku'ukum, haifichamani kwangu mimi rukuu yenu, wala khushu'ukum, wala unyenyekevu wenu. Inni, hakika yangu mimi, la arakum min warai dhahri, nawaona nyuma ya.
Mgongo
Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi sharhihi, amesema Ibn Hajar katika sharhi ya hadithi, wal khushu'u, na khushu' taratan yakunu min fi'li alqalbi, mara nyingine nakuwa ni katika vitendo vya moyo, kalkhashya, kama kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wa taratan, na mara nyingine khushu' min fi'li albadan, inakuwa ni katika kitendo cha mwili, kasukuni, kama utulivu. Waqil, na kumesemwa, la budda min i'tibarihima, hakuna budi kuvizingatia vyote. Yani ili khushu ipatikane lazima upatikane hofu ya moyo na utulivu wa mwili. Hakahu al-Fakhru ar-Razi fi tafsirihi, ameeleza hilo al-Imam Fakhru ar-Razi katika tafsiri yake. Waqala ghairuhu, na wengine wamesema kuhusiana na khushu, huwa maana, asema khushu ni kitu kifulani cha kimaana, yaqumu bin nafsi, kinachosimama au kinachoketi katika nini? Katika nafsi. Yadhharu anhu, unadhihiri kutokamana na kitu hicho, sukunun, utulivu, fil atrafi, katika viungo, yulaimu maqsuda alibada, utulivu ambao kwamba yulaimu maqsuda alibadati, unaendana na makusudio ya ibada. Yani ni kitu fulani kinachoketi katika moyo ambacho kwamba kitu hicho ni cha kimaana, hakionekani, kinadhihirika kwenye utulivu ule wa viungo vya mtu. Sah. Faala hadha, basi juu ya hili yatabayan, linabainika khata, ukosa, man yataharaku fi salatihi, la yule mtu anayetikisika tikisika katika swala yake, wayahuku, na anakuna anajikuna. Bal inna ba'dahum, bali baadhi yao, la yati alhaqu, hakumjie kujikuna, illa fi swala, isipokuwa katika swala tu. Akiingia katika swala utamuona kidogo kidogo, una nini wewe? Fatarahu yukthiru minhu, utamuona anakithirisha kujikuna kuna. Wayuhariku rijlaihi, anatikisa miguu yake. Wayahuzu jismahu, anatikisa mwili wake, ila al-amami, mbele, wa ila al-khalfi, nyuma, kama farasi vile. Wayatanahnaha, anajikoza koza una nini wewe? Wala yajuzu, wala haifai, an yatanahnaha fi sala, kujikoza koza katika swala. Walam yasiha fi dhalik hadithun, wala haijasihi hadithi yote katika kukataza hilo. Lakini asema idha tanahnaha, akijikoza koza, faqala, akasema ihm au ih, fadhahara minhu harfani, zikadhihiri herufi mbili, batalat salatuhu, basi swala yake itakuwa ushaona.
2000.
Yani huko ni kujikoza, hapo ni kwa Kiarabu, lakini hata ukijikoza kwa Kiswahili illa fi halati sabqi lisani, isipokuwa katika hali ya kuchanguliwa na ulimi, yani imetokea tu, hapo hakuna neno. Ai fi ghairi halati taamudi, katika hali isiyokuwa ya makusudi, hapo hakuna neno. Wanisyana, kusahau vile vile. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali binadamu juu ya nafsi yake ni mtambuzi zaidi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kujua umefanya kusudi au bahati mbaya. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, hata kama atatoa nyudhuru nyingi, lakini mwisho wa siku yeye ndo anajijua zaidi. Waqad nassa ala dhalika al-a'imma, na hakika wameeleza juu ya hilo maimamu. Qala al-imamu al-hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, asema al-imamu Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, wa amma adh-dhahku, ama kucheka, walbukau, na kulia, walaninu, na kupiga vitunu, wataawuhu, na kuugulia, wanafhu, na kupuliza, wanahwuha, na mfano wake. Fa imbana minhu harfani, zikidhihirika kutokamana na huko kulia ama kujikoza koza ama nini, herufi mbili, batalat salatuhu, swala yake itabatulika. Wa illa, zisipodhihiri, fala, haibatiliki. Wa sawaun baka lidunya au lilakhira, sawasawa ulie kwa ajili ya dunia ama kulia nkulia tu. Wenyewe wanasema ukilia ukicheka zote kelele. Katika hashia, wa hadha albukau alladhi yaf'aluhu ba'dhu al-a'imma, Na huku kulia ambapo kwamba anakufanya baadhi ya maimamu fi salati tarawihi, katika swala za biidhhari sautin lilbukai, kwa kudhihirisha sauti ya kulia, wa italati duai lqunuti, na kurefusha dua ya kunuti, biakthara mimma warada, kwa zaidi ya vile ilivyopokelewa, khasatan hasasa mayutilu fi duaihi jiddan, anarefusha sana katika swala yake. Huwa bid'atun madhmuma, ni bid'a mbovu yenye kuchukanika. Wa huwa khilafu sunnati thabita, ni kinyume na sunna iliyothibiti an sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hayo wanayofanya mawahabi, tunaona maimamu kule wa Maka mawahabi wakiswalisha wajifanya kulia, nini bwana unalia wewe, kalia nyumbani kwako, unalia katika swala haifai, bid'a madhmuma, si ndio? Nyinyi mmekufurisha watu, mmevamia miji ya Maka mkaua Waislamu mkafanya, sasa hivi mnakuja kujifanya mihrabuni kulia, mnalia nini nyinyi? Wanafiki kubwa nyinyi. Maka si wameivamia ile, ama sivyo? Wameondosha masharifu waliokuwa wanaongoza pale na ulama na nini, wakawachinja na mali zao wakachukua ghanima, si ndivyo walivyofanya? Sasa hivi unakuja kulia nini kwenye mihrabu? Unalia nini yani? Kitu gani unachoogopa wewe wakati mmeua Waislamu? Kwa hivyo wachana na kwamba ni unafiki huo, ni bid'a madhmuma. Mtu yule Sudaisi anasimama anaomba dua dakika 30, dakika ngapi? Umeipata wapi hii sunna hii? Umepata wapi wakati sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika jamaa ni hafifu? Maanake watu wanasimama mpaka watu wanasikia kisunzi. Sheikh, tujifanye ndo sunna. Hakuna sunna hiyo, bid'a bid'a. Naam. Wa amma tanahnuh, ama kujikoza koza, fasahihu alladhi qata'a bihi al-aktharun, basi kauli sahihi ambayo kwamba amekata shauri kupitia kauli hiyo wingi, imbana minu harfani, zikidhihiri kutokamana na kujikoza koza harfu mbili, batalat salatu, sala yake itabatilika. Falyaltazim al-insanu taqiyu, basi na ajilazimishe binadamu mcha Mungu, bihadhihi al-ashiyai, kwa vitu hivi, waliyakhsha, na anyenyekee, walyaskun fi salati, na atulie katika swala yake, khadi'an, tuko vizuri sana, hali ya kuwa ni mwenye kunyenyekea, lima jaa fi al-Qur'an al-Karim, kwa ajili ya kutekeleza ile iliyokuja katika Qur'an tukufu, kauli ya Mungu inayosema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walyattaqillaha, na mche Mwenyezi Mungu, kullu muslimin, kila muislam, fi hadha al-amri, katika mas'ala. Qala al-Imam al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam an-Nawawi, Mwenyezi Mungu amrahamu. Wa amma almar'atu, ama mwanamke, fa in kanat tusalli, akiwa yuwasali, khaliyatan, akiwa anaswali faragha peke yake, au bihadrati nisa'in, au mbele ya wanawake wenzake, au rijalin maharima, au wanaume ambao kwamba ni maharim zake, jahrat bilqiraa, tadhihirisha kisomo. Yani ikiwa yuwasali peke yake chumbani kwake atadhihirisha, au mbele ya wanawake wenzake atadhihirisha, au mbele ya maharim zake, baba yake, kaka yake, nani, jomba yake. Sawaun sallat biniswatin, sawasawa au anawasalisha wanawake wenzake, au munfaridatan, au anaswali peke yake. Wa in sallat bihadrati ajnabiyin, akiwa anaswali mbele ya wanaume wa kando, asarrat, atasoma kwa siri. Wa yakunu jahruha akhfadha, na kudhihirisha kwake kunakuwa sauti ndogo, min jahri rijali, yani kunakuwa chini ya kudhihirisha kwa wanaume. Arruku, ruku. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, ya ayuha alladhina amanu rka'u wasjudu, enyi mlioamini rukuni na sujuduni, wa'budu rabbakum, na muabuduni mola wenu, waf'alul khaira, na fanyeni khairi, la'allakum tuflihun, ili nyinyi upate kufaulu. Warukuu fi lughati, rukuu katika lugha, alinhinau ni kuinama. Wa ajmaa alulamau, na wamekubaliana ulama yote, ala wujubi rukui, juu ya kupasa kurukuu. Wa huwa khamisu arkani sala, nayo ni nguzo ya tano katika nguzo za swala. Wa daliluhu, dalili yake, ma alayati alkarima, ukijumlisha na hiyo aya tukufu iliyotangulia, wal ijma'i, na ukijumlisha na makubaliano na wanazuoni wote, hadithu almusii salata, ni ile hadithi ya yule aliyokosea swala yake, wa fihi, na ndani yake, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala lahu, mtume alimwambia, thumma rka, kisha rukuu, hatta tatma'inna Rakian, mpaka utulizane hali ya kuwa umerukuu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kauli yake Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona na nasali. Aqallu rukui, uchache rukuu. Aqallu rukui, na uchache rukuu, ay yanhania, ni ainame, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba yasilu ila halatin, afike katika hali ambayo kwamba lau arada fiha, lau atataka katika hali hiyo, wadaa rahataihi, kuweka vitanga vyake, wahuma, na hivyo vitanga, batinu kaffaihi, ni ile ndani ya nini ya machumbo ya viganja vyake, yani ni ndani ya viganja vyake, si ndio? Huku, si ndio? Lau atataka kuweka ndani ya viganja vyake huku, ala rukbataihi, kuweka juu ya magoti yake, lastataa wa qadara, angeweza, ma nasbi saqaihi, pamoja na kunyoosha vizuri nini goko yake mbili, migoko yani sio imejipinda. Hiyo ndo aqallu rukuu. Wala yajibu wad'u rahataini ala rukbatain, wala si wajib kuweka vitanga viwili juu ya magoti. Wa inama dhalika sunna, hiyo ni sunna, kuweka vitanga juu ya magoti ni sunna. Wayambaghi, yatakana an yuhafidha almusalli alaiha, achunge yani, wayambaghi yatakana an yuhafidha almusalli, adumishe mwenye kuswali alaiha, juu yake, yani adumishe kuweka vitanga vyake juu ya magoti, wala yatrukaha, wala asiache. Wayajibu aidan, na inapasa vile vile an yatmainna, atulizane, lahdhatan, kitambo kidogo, liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilmusii salatahu, kwa ajili ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule mtu aliyekosea sala yake, thumma rka hatta tatmainna rakian, wa huwa fi al-Bukhari wa Muslim. Yani sio uende tu na kurudia, yambaghi an yatmainna lahdha, uketi kidogo. Fa amma dalilu wad'i rahatain, ni ipi dalili ya kuweka vitanga viwili juu ya nini ya magoti? Fa an Salim al-Barradi al-Kufi, kutoka kwa Salim al-Barradi al-Kufi, qala, amesema ataina Aba Mas'ud, tulimkujia Aba Mas'ud, faqulna lahu, tukamwambia hadithna an salati rasulillah, tuhadithie kuhusiana na swala ya Mtume. Faqama baina aidina, akasimama mbele zetu, wakabara, na akasoma takbir. Hapa aqalu rukuu kuna hasha tumeiacha. Aya anasema aqallu ma yajibu an yafalahu, uchache ambao kwamba unafaa, yani lazima juu yake kufanya. Ai aqallu ma yajibu, uchache wa kila ambacho kwamba kinapasa, an yafalahu, akifanya, fi rukui, katika rukuu, wa illa, akitofanya hicho kilichoelezwa hapo kichache, batala rukuuhu, rukuu yake itabatilika, wabitali, na pia batalat salatuhu, itabatilika sala yake. Sah. Kwa hivyo huyu sahaba asema faqama baina aidina wa kabbar, falamma raka, aliporukuu, wadaa rahataihi, aliweka vitanga vyake, ala rukbataihi, juu ya magoti yake, wajala asabiahu, na akajalia vile vidole vyake, asfala min dhalika, ni chini ya hilo, si ndio? Yani hii si ndio, hii mathal ndio goti, si ndio? Yani ni si ndio goti, naweka hivi, simona hii kitanga inakuwa iko juu ya goti, alafu hii vidole asfala min dhalika, chini vinashuka chini namna hii. Wajafa bimirfaqaihi, na akaepusha zile mirfaqi zake, kongo zake mbili, ushaona, yani akaepusha kutoka kwenye mbavu zake, yani hafanyi hivi kama mwanamke jafa, yani kawaida tu ile simple tu, sio tena ufanye fanye hivi kama robot ya. Hata stawa kullu shay minhu, mpaka akatulizana kila kitu katika mwili yake. Hata stawa kullu shay minhu, hata kikatulizana kila kitu. Rawahu an-Nasai, imepokelewa na al-Imam an-Nasai, wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni wa fi sanadihi Ata ibn Sa'ib, katika sanadi yake kuna bwana huyu Ata ibn Sa'ib, lakini rawi anhu, lakini aliopokea kutoka kwake min al-qudamai, ni katika watu waliopokea hadithi hiyo kwake kitambo, mimman rawa, katika wale waliopokea kabla al-ikhtilat, kabla ya kufanya nini, kuchanganya. Yani huyu Ata mwisho umri wake alikuja kidogo akapiswa. Unajua kupiswa, ile mzee kuzeeka, alafu anaanza kuchanganya mambo, Si ndio? Sasa mtu akipokea katika hali hiyo, riwaya yake inakuwa si sahihi, kwa sababu hata zingine anaeleza inakuwa sio madhubut. Sasa lakini aliopokea hadithi hii kutoka kwake alipokea kabla ya kufanya, kabla ya kufikia katika hali hiyo ikhtilat. Wa fi hadithi Abi Humaid As-Sa'idi inda Abi Daud, na pia imekuja katika hadithi ya Abi Humaid As-Sa'idi katika Sunan Abi Daud mjallad wa kwanza sahifa 194 biisnadin sahihin, kwa sanadi sahih, fi wasfi salati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika kuisifu swala ya Mtume. Wa fihi, na imekuja ndani yake, thumma yarka'u, kisha na rukuu, wa yadh'u rahataihi, na anaweka vitanga vyake, ala rukbataihi, juu ya magoti yake. Wa dalilu wad'i al-yadaini ala rukbatain, na dalili ya kuweka mikono miwili juu ya magoti mawili, iddatu ahaditha, ni hadithi nyingi. Minha, katika hizo hadithu Sa'd ibn Abi Waqqas, ni hadithi ya Sa'd ibn Waqqas, na fi, na ndani yake, umirna, tuliamrisha, anadha aidiana, tuweke mikono yetu, ala rukabi, juu ya magoti. Rawahu al-Bukhari, mpokelewa na Imam Bukhari, wa lafdhuhu, na lafdhi wa Muslim, na Imam Muslim, wa lafdhuhu, na lafdhi yake, yani lafdhi ya Muslim. Wa umirna, na tumeamrisha, an nadriba bil akufi ala rukabi, an nadriba bil akufi, tupige kwa nini? Kwa vitanga vyetu. Yani dharbu ni kuweka, sio kupiga. Dharbu kusudia niweke, yani an nadha bil akufi, tuweke kwa vitanga vyetu, ala rukabi, juu ya magoti. Wa amma dalilu, ama dalil ala adami wujubi wad'i rahatain, ya kuto kupasa kuweka vitanga viwili, ala rukbatain, juu ya magoti mawili, fa iddatu ahaditha, ni hadithi nyingi, wa atharin, athari nyingi, ani sahabati, kutoka kwa masahaba. Hapa kusudia hadithi za Mtume, wa athari ni yale maneno yaliyopokelewa kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaridhie. Wahia, na hizo riwaya na athar, tasrifu al-amra, zinaiondosha ile amri, tasrifu al-amra, zinaondosha kule ile amri, biwad'i al-yadaini, ya kuweka mikono miwili, ala rukabi, juu ya magoti, ila nadbi, yani inaiondosha kwenye wajibu inaipeleka kwenye usunna, ila nadbi, yani tasrifu al-amra biwad'i al-yadaini anil wujubi ila nadbi. Hizi riwaya zinaiondosha ile amri ya kuamrisha masahaba kuweka vitanga vyao juu ya magoti. Hizi riwaya zinaitoa kutoka katika ujubi inaipeleka katika nadbi. Minha, katika hizo, qaulu al-Hafidh, ni qauli Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi al-Fath, katika Fathul Bari, fi Tirmidhi, asema katika Sunan Tirmidhi, fi Tirmidhi, na katika Sunan Tirmidhi, at-Tirmidhi yani pokelewa Imam Tirmidhi, wa qala hadithu Umar, hadithi iliyopokelewa na Umar, hadithun hasanun sahih, hadithi sahih, yani hii ambapo kwamba itaelezwa hapo. Min tariq Abi Abdurrahman As-Sulami, kutoka katika mpokezi Abu Abdurrahman As-Sulami, qala, amesema, qala lana Umar ibn Khattab, Umar ibn Khattab alituambia, inna rukaba, hakika magoti, sunnatun lakum, ni sunna yenu, fakhudhu birrukabi, basi shikeni magoti yenu, yani shikeni magoti yenu wakati mkirukuu. Warawahu al-Baihaqi, na pokelewa Imam Baihaqi pia vile vile, wa isnaduhu sahihun, na sanadi yake ni sahihi, anasema kwenye hashi hapo, bilafdhi, kwa tamko, kunna, tulikuwa, idha rakana, tukirukuu, ja'alna aidiana, tunaiweka mikono yetu, baina afkhadhina, baina ya mapaja yetu. Faqala Umaru radhiallahu anhu, Umar akasema, inna min sunnati, hakika katika sunna, al-akhdha birrukabi, ni kushika magoti katika rukuu. Hapo umeelewa? Yaani wasema wakati walipokuwa wakiswali zamani, hii mikono wanafanya hivyo, tutaona huko mbele, wanaiweka hivyo afu wanaweka baina nini ya mapaja mawili. Sisi tumefahamiana? Yaani kama vile mara nyingine wale baadhi ya mataifa wakiwasalimia wakubwa zao si wanainama hivi kisha mikono wanaweka baina ya mapaja mawili hapo. Kwa hivyo na wao walikuwa wakirukuu mikono hii wanaifanya hivi kisha wanaiweka baina nini ya mapaja mawili hivi, ndio walivyokuwa wakirukuu. Hapo tumefahamiana vizuri sana. Wa hadha aidan hukmuhu, hukmu ya hadithi hukmu rafi, ni hukmu ya kuinuliwa mpaka kwa Mtume. Yani hii inachukuliwa wameipata kwa Mtume. Lianna sahabia, kwa sababu sahaba idha qala, akisema as-sunnatu kadha, katika sunna ni kadha, maana yake aliona kutoka kwa Mtume. Taban hii ina tafasil, tukija kusoma musala wal hadith wana tafasil, sisi la naakhudhu hadha alqawla ala itlaqi, tuna tafasil. Lakini katika maani za sahaba akisema min as-sunnati kadha, Aghlabu mara nyingi huwa inakuwa ni wamepata kutoka kwa Mtume. Au sunna kadha, au akisema tumewekewa sunna kadha, hiyo huwa inapewa hukmu rafi. Ushaona? Kwa hivyo inakuwa ni mawqufu lafdhan marfu'un hukman. Ayo lafdhi yake inakuwa ni mawqufu ala sahabi, lakini hukmu yake ni marfu' ila nabi sallallahu alayhi wasallam. Asema kana dhahiru insirafa dhalika ila sunnati nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani sahaba akisema as-sunnatu kadha au sunna kadha, kana dhahiru huwa lowazi insirafa dhalika ni kwenda hilo ila sunnati nabi sallallahu alayhi wasallam, katika sunna ya Mtume. Yani sahaba akisema mina sunnati kadha, yansarifu hadha lafdhu ila sunnati nabi, yani moja kwa moja inaenda kwenye sunna ya Mtume. Wala siyama sasa idha qalahu mithlu Sayyidina Umar, akisema mfano Umar. Intaha min al-Fath, amekomeka katika Fathul Bari. Katika hasha anasema wama baina shartatain, na maneno yaliyoko baina ya mabano mawili, min ziyadati, ni katika ziada yangu. Yani hii sayyidina ni asli katika Fathul Bari mithlu ma idha qalahu mithlu Umar, hiyo sayyidina ameongeza Maulana ihtiraman li Sayyidina Umar. Intaha min al-Fath. Wa minha, katika hizo dalili Sayyidina Ali alayhi salam waridwan, kutoka Sayyidina Ali amani ishuke juu yake, amani ishuke juu yake na radhi za Mungu zishuke juu yake. Qala, amesema idha rakata, ukirukuu, fa in shita, ukisema qulta hakadha, utafanya hivi, yani anakusudia wada'ta yadayka, utaweka mikono yako ala rukbatayka, juu ya magoti yake, wa in shita, na ukiweka tabakta, utaambatanisha machumba ya vitanga vyako, tabakta, nitafanya hivi. Anasema hapo katika hashia, rawahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, hadithi imepokelewa na Ibn Abi Shayba katika Musannaf, tabatu Dar al-Fikri, katika chapa ya nini Dar al-Fikri, bitahqiq as-saqim, kwa uhakika ambao kwamba gonjwa kabisa. Yani hii kitabu iliyochapwa na Dar al-Fikri Sunna Ibn Abi Shayba, tahqiqi yake ni gonjwa kabisa, yani haijahakikiwa vizuri. Lisaidi Laham, imehakikiwa na huyu Saidi Laham. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath, amesema Ibn Hajar katika Fathul Bari, wa isnaduhu hasanun, sanadi yake ni hasan. Wa hunaka iddatu ahaditha, na kuna hadithi nyingi, yustafadu minha, kunafahamika kutokamana na hadithi hizo, au inafahamika kutokamana na hadithi hizo. Sunniyatu wad'i ar-rahataini, unafahamika usuna wa kuweka vitanga viwili, ala rukbataini, juu ya magoti mawili. Tajiduha, utazipata fil Fath, katika Fathul Bari, wa fi Sahih Muslim, katika Sahih Muslim. So fanya vizuri sana. Kwa hivyo Sayyidina Ali asema idha rak'ata fa in shita qulta hakadha, yani wada'ta yadayka ala rukbatayk. Qult, nimesema Maulana al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf hafidhahullah, at-tatbiq, tatbiq nini? Huwa an yulsiqa ar-rajulu, niambatanishe mtu batina kafaihi, ndani ya matumbo ya ndani ya viganja vyake, wayadhahuma, na aziweke baina fakhidhaihi, baina ya mapaja mawili, fi rukui, katika rukuu. Waqad kanu yafaluna dhalik, na hakika walikuwa wakilifanya hilo, fi sadri lislami, mwanzo wa Uislamu, thumma nusikha, kisha likafutwa. Asema at-tatbiq hu an yulsiqa ar-rajul batina kaffaihi wa yadhahuma baina fakhidhaihi, hivi ilsaq ni hivi, kisha uweke baina ya mapaja mawili kama tulivyoeleza hivi, na inama hivyo walikuwa wakifanya hivyo mwanzo, thumma nusikha, kisha hilo likafutwa na kuweka vitanga kwenye magoti. Tajibu tumaninatu fi rukui, inapasa kufanya tumanina, kutulizana katika rukuu. Liqauli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta tatma'inna raki'an, mpaka utulizane hali yako umerukuu. Waqad taqaddama, na hakika hiyo imetangulia. Wa aqallu tumaninati, na uchache wa kutulizana, ayamkutha, ni aketi, fi hayati rukui, katika ile umbile la kurukuu, hata tastaqirra a'dha'uhu, mpaka vitulizane viungo vyake, watanfasila, na upambanukane, harakatuhu wijihi, ule mtikisiko wa kuporomoka kwake, an irtifaihi, kutokamana na mtikisiko wa kuinuka, min rukui, kutoka Katika rukuu. Yani ukisha rukuu ubaki katika ile umbile lako la kurukuu hata tastaqirra adha, mpaka viungo vyako vyote vitulizane. Na ule mtikisiko wa kurukuu usipambane na mtikisiko wa kuinuka. Yani usiende hivi hujatulizana tayari ushainuka. La. Famulakhasu tumanina, ufupisho wa tumanina, hiya sukunun baada harakatihi, ni kutulizana baada ya ule mtikisiko wa kurukuu, ndio aqallu tumanina. Naam. Asina Abi Mas'ud al-Ansari al-Badri qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka Abi Mas'ud al-Badri amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tujzi'u salatun, haifai sala, la yuqimu fiha ar-rajulu sulbahu, ambayo kwamba hasimamishi ndani yake mtu nini mgongo wake, fi rukui, katika rukuu, wa sujudi, na katika sajda. Rawahu Abu Daud, mpokelewa na Abu Daud wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa qala hasan, na amesema hadithi hiyo ni hasanun sahih, wa Nasai na Imam An-Nasai wa Ahmad wa Tabarani wa Ibn Hibban fi sahih wa ghayruhum, na wengine, wa huwa sahih, na hadithi hiyo ni sahih. Qala al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah ta'ala aqibahu, amesema al-Imam at-Tirmidhi baada ya hadithi hiyo, si ndio? Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi, na kufanywa kazi ni juu ya hadithi hii kwa watu wa ilmu, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika masahaba wa Mtume, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao. Yarauna, wao wanaona, ayuqima ar-rajulu sulbahu, inabidi mtu ausimamishe mgongo wake, fi rukui, katika rukuu, wa sujudi, na katika sijda. Usifanye takwis, usipinde, usimame namna hiyo. Waman lam yuqim sulbahu, na mtu ambaye kwamba hakusimamisha mgongo yake, fi rukui, katika rukuu, sujud na sijda, ay lam yatma'inna, hakutulizana, fa salatuhu fasidatun, sala yake ni yenye kuharibika. Lihadha alhadithi sahihi, kwa ushahidi wa hadithi hii sahihi, walihadithi almusii salatahu, na kwa ushahidi wa hadithi yule aliyokosea sala yake, wala ghairihima, na kwa zinginezo zisizokuwa hizo, min alahadithi, katika hadithi. Wajibu, na inapasa, ayansiba saqaihi, anyooshe zile migoko yake miwili. Fa in thanahuma qalilan, akikunja kidogo, ay thana rukbataihi, akakunja magoti yake, wankhanasa, na akarudi nyuma kidogo, lam tasiha, haitosihi illa lilmaridhi alajiz, isipokuwa kwa mgonjwa ambaye kwamba hawezi, si ndio? Taban ile mtu yani ile kuna namna fulani mtu anajikunja hivi narudi nyuma kidogo, hii magoti yake inakuwa haijasimama sawa sawa, ili inakuwa haifai. Naam. Qala al-Hafidh al-Iraqi fi tarh at-Tathrib, amesema al-Imam al-Hafidh al-Iraqi katika tarh at-Tathrib, falau lam yanhani, lao atakuwa hajainama, wa innama taqaasa, na hakika wa innama taqaasa, lakini akawa amepuuzia, wankhanasa, na akarudi nyuma kidogo, hata balaghat yadahu, mpaka ikafikia mikono yake, rukbataihi, nini magoti yake, falaisa dhalika biruku'in, hiyo sio rukuu. Jazama bihi ashabuna, wamekata shauri kupitia kuhusu hilo watu wetu. Hapo tumeelewana. Kwa hivyo rukuu moja anaweza kutoa mfano. Hebu toa mfano, nitaka kurukuu namna gani? Unyooshe mgongo sawa sawa katika rukuu. La, umeinama sana. Yani ile mgongo inyoke kiasi ambapo kwamba ukitaka kuweka glass ya maji inaweza kuketi. La, hivyo unakuwa umeinama ya kidogo kidogo. La, usitunishe mgongo hivi, inyoke hivi. No, kichwa yako usiinamishe hivi hivyo. Naam. So taqaus unajua hiyo magoti inakuwa hiyo ndo haya sawa sawa ya kurukuni hivyo. Tuko vizuri sana. Ile mirfaq yako, vifundo hii ya mikono isiwe katika mbavu yako. Hii ni mwanamke. Namna hiyo ulivyofanya ndio sawa sawa. Sasa yani simple tu hivyo hivyo. Usifanye ile takalufu ya kuachilia kufanya namna hii.
Ushaona? La la la, sivyo, hii inakuwa ni makosa. Taqaus, unajua taqaus, embu inama inama, yani usishike mikono yako, achilia mikono yako, kisha inama kiasi. Yani kuna namna fulani ile mtu anafanya hivi, wewe unaweza kujaribu. Ehe, namna hiyo,
Na kurudi nyuma
hivyo hivyo. Sasa hiyo inakuwa haifai, hiyo inakuwa haifai. Wewe umeelewa vizuri, hiyo inakuwa haifai. Qala Imamu al-Haramain, amesema Imamu al-Haramain, asema Imamu al-Haramain huwa al-Imam Abu al-Maali Abdul Malik al-Juwaini al-mutawaffa sana 478. Al-Imam Abu al-Maali Abdul Malik al-Juwaini, mmoja katika maimamu wakubwa wa Ahlus Sunnah wal Jamaa na Asada Shafi'ia. Huyu ndio mwalimu wake mkubwa Imam Ghazali. Imam Ghazali ametakharaj kwa huyu, na tafiti zinaonyesha hata haya madhhab ya Ashaira aqidatan, waasisi wake hasani al-Imam al-Juwaini na al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, na kila al-Imam Fakhr ar-Razi. Wafihi qila, na kwake kumesemwa, da'u lubsa al-maali, acheni kuvaa mambo makubwa, fahuwa thawbun, hiyo mambo makubwa ni nguo, ala miqdari qaddi abil maali, ambayo kwamba ipo katika kiasi cha urefu wa nani? Abul Maali. Al-maali al-umuru al-ali, mambo ya juu. Sema haya nyie acheni hayo, ni ya nani? Abul Maali al-Juwaini, yani ni aqliya fadha haqiqatan.
nani
Abul Maali al-Juwaini, mwalimu Ghazali. Walau mazaja al-inhinaa bihadhihi al-hay'ati al-madhkura, lau atachanganya kuinama kwa namna hii iliyotajwa hapo nyuma, wakana tamakkunu min wad'i ar-rahataini ala ar-rukbataini, wakana tamakkunu, na ikawa inawezekana min wad'i ar-rahataini, kuweka vitanga viwili ala rukbataini, juu ya magoti yake, ushaona, bihima jami'an lam yakun aidan ruku'an, yani ikawa kuinama huko alokueleza, lakini akawa wakana tamakkun min wad'i ar-rahataini ala rukbataini bihima jami'an, kwa hizo namna mbili zote, inhina na hiyo taqaus, si ndio? Lam yakun aidan ruku'an, haitakuwa nini? Rukuu. Intaha. Mas'ala, ay ni mas'ala. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi Sharh al-Muhadhab, amesema Nawawi katika Sharh al-Muhadhab, amma rukuu al-musalli, ama rukuu mwenye kusali, qa'idan, aliyekuketi, fa aqalluhu, basi uchache wake, ay yanhania, ni ainame, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba yuhadhi wajhuhu, unaelekea uso wake, mawaraa ay baada rukbatayhi, ile sehemu iliyoko baada ya magoti yake, na ardhi, katika ardhi, yani uso wake uso unaelekea na magoti yako, au unaelekea sehemu iliyoko mbele yako. Wa akmaluhu, na ukamilifu wake, ayanhania, ni ainame, bihaithu, kwa namna ambayo kwamba tuhadhi jabahatuhu, naelekeana bapa lake la uso, maudhi'a sujudi, na sehemu ya kusujudu. Fa in ajaza an hadha alqadri, akishindwa kiasi hiki, liillatin bidhahrihi, kwa ajili ya tatizo lilo katika mgongo wake, wa nahwiha, na mfano wake, faala almumkina min alinhinai, atafanya linalowezekana katika kuinama. Wayushtaratu, inashartiwa, alla yaksida bihuwiyihi, asikusudie kwa ule mporomoko wake wa kurukuu, ghaira rukuu, isiyokuwa rukuu. Falau qara fi qiyamihi ayata sajdatin, law atasoma katika qiyam yake aya ya kusujudu, fahawa aliyasjuda, akaporomoka ila sujudu, thumma badala, kisha ikamdhihirikia, baada bulughihi hadda rakiin, baada ya kufikia mkomo wenye kurukuu, ayarka, akaona ngoja nirukuu tu nsiende ku sujudu, wayulghiya sujuda, na akansel kule kusujudu, lam yu'tadda bidhalika an rukuu, hilo halitohesabika kwamba ni rukuu. Au tumeelewana? Yani amesoma aya sita, alipotaka kusujudu, alipofikia hapa sehemu ya rukuu akaona ngoja nisiendelee kwenda kusujudu sijda tilawa, wacha nifanye nini?
rukuu.
Ni rukuu tu. Akasema lam yu'tadda, kwa sababu hakunuia. Bali yajibu an yauda ila alqiyam, bali inapasa arudi katika qiyam, thumma yarka, kisha rukuu.
Wa hadha la khilafa fihi, na hili halina khilafu ndani yake. Intaha, yamekomeka. Nastamir wala natawaqaf? Naam, tukome insha Allah taala. Na jana kuna masala hapa uridu an uwadhihaha shwiya, almasail allati qara'naha ams, katika masail ambayo kwamba tumesoma jana. Hapo funua katika ukurasa 136, ukurasa 136, 136.
طيب.
Asema wa minha ma rawahu Sayyidina Jabir ibn Abdullah qala marra rajulun, alipita mtu min al-ansar, katika ansar, binadhihaini. Hiyo ndio qiraa sahihi, nafikiri jana tulisoma, sikumbuki tulisoma vipi, lakini haikuwa sawa sawa.
Tulisoma binadhihaini
Binadhihaini, basi nifikiri kama baadaye nifikiri kama nilisoma makosa kama vipi.
ambayo ni ismu lmakan,
La, si ismu makan. Na nafikiri kwenye tafsiri ndo
tafsiri ya sio ismu lmakan.
baada yake ndo ni mara rajulun, alipita mtu min al-ansar binadhihain. Nadhih ni wale ngamia ambao kwamba wanaotumika kubeba yale matolori ya kumwagilizia. Kuna matolori fulani walikuwa wakitumia wakati wa kumwagilizia. Nadh ni kumwagilizia, sio? Kwa hivyo mara rajul min al-ansar, alipita mtu katika maansar binadhihaini. Nadhihaini ni muthanna ya nadhihu. Nadhihi ni mmoja, ngamia mwenye kutumia kumwagilizia. Nadhihaini ni wawili.
Sawa.
Ushaona?
Naam.
Ngamia walikuwa wakitumia kumwagilizia mitende. Kwa hivyo binadhihaini, alipita na ngamia wake wawili wa kunyweshea. Ala Muadh, alimpitia Muadh wa yusalli al-maghrib wa hakadha. Hapo tumefahamiana? Sababu niliangalia ile ukamilifu wake wa riwaya katika Sunani Tirmidhi. Sema alipita na wale ngamia wake kisha akawaacha wakatulia, akaja kuswali. Kwa hivyo nafikiri pia aliondoka kwa sababu aliona hii swala ikikuwa ndefu sana hawa ngamia yake pia anaweza kufanya nini? Kuondoka. Kwa hivyo nadhihaini ni muthanna wa nadhihun, laysa ismu al-makan, ilikuwa ni khata. Mar rajul min al-ansar binadhihain. Ittadhat al-fikra? Ittadhat al-fikra? Sual, istifsar.
Ustazi,
Naam.
je, hivi yani pale yani kwenye ile nukta pale yani inamaanisha yani kwamba
Nukta ipi? Nukta ipi?
nukta hii hapa yani naielezea hapa.
Oh. Ehe.
Yani kwamba yani kwa inamaanisha kati ya tofauti ya madhi na madii yani.